Wakazi wa vijiji vya kata ya Mangisa wilaya Mbulu mkoani Manyara wameishukuru serikali kwa kuwajengea mradi wa umwagiliaji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 730. Wakazi hao wamesema kuwa kukamilika kwa mradi huo kutawezesha kuongeza uzalishaji hasa kwa kilimo cha zao la vitunguu saumu. Nico Mwaibale ana taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wakikabidhiwa mradi huo, wananchi hao wamesema wapo tayari kuongeza uzalishaji baada ya kukamilika kwa miundombinu ya umwagiliaji, lakini tatizo lao kubwa ni wataalamu wa kilimo ambao hawafiki kwenye maeneo yao ya uzalishaji.
Huu mradi kwa kweli una manufaa makubwa sana kwetu.
Sisi tunapolima vitunguu huku mbugani huku, sisi hakuna mtaalamu yoyote huku mbugani anayetuonyesha kwamba hapa tufanye hivi tufanye hivi. Ni sisi wenyewe tunaofanya tu. Hao wataalamu jamani, tunawaomba hao wataalamu, mbona hao wataalamu hatuwaoni?
Wengine wanahoji mbona mradi umetumia gharama kubwa, lakini baadhi ya miundombinu haijakamilika.
Mfereji wa Karbu tulidai iwe na mita 800, sasa hivi haina hata mita 400. Pesa hiyo milioni 700 na imeenda wapi?
Meneja wa mradi kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kanda ya Dodoma, Mhandisi Rafael Laiza amesema mradi huo umekamilika kwa 100%.
Maendeleo ya mradi kimaumbile mpaka sasa hivi umefika ni 100%, lakini hapa tunazungumzia mradi wa milioni 735 tofauti na mradi ambao uko kwenye mkataba ambao ni sawasawa na milioni 882.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbulu, Hadison Kamoga, amewataka wananchi hao kuanzisha mfuko wa kuendeshea mradi huo.
Kuwe na mfuko wa uendeshaji na ukarabati wa skimu ambao kila mkulima atachangia ili patakapotokea uharibifu wowote baada ya ule muda wa usimamizi kupita, basi tuweze kuwa na kiasi ambacho kitasaidia kuweza kutatua zile changamoto.
Mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini, Flatei Gregory Massay, amewaomba wananchi hao kutopeleka mifugo kwenye miundombinu ya mradi huo.
Msimuonee mtu haya anayekwenda kuharibu hiyo mitaro iliyojengwa kwa pesa ya serikali. Niwaombe watendaji mlioko hapa, yeyote anayefanya kazi ya kuharibu miradi hii kwa kweli achukuliwe hatua za kisheria.
Akizindua mradi huo, mkuu wa wilaya ya Mbulu Cheriston Mofuga amesema ana hakika uzalishaji utaongezeka na uchumi wa wakazi wa kata Mangisa utaongezeka.
Mhakikishe kwamba mnatumia vizuri. Mimi nina uhakika katika eneo hili sasa swala la njaa halitakuwepo. Wakati tunalia na maeneo mengine ambayo yana ukame, ninyi mna uwezo wa kuzalisha hata wakati wa kiangazi.
Kutoka Mbulu mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Naam, serikali.